Baba atafikisha 40 ama 50% kwa sababu tunajua mwenye ambaye atakomboa nchi ya Kenya, mwenye ambaye roho ni safi. Unajua character ya mtu, unajua saa zile amesukumwa sana, saa zile amekasirika sana, ndio unajua the real character of somebody. Unaangalia tu unaona baba hananga story na mtu. Yeye alipigania second liberation, bado ameng'ang'ana na BBI, na hiyo ilikuwa itusaidie sisi watu wa Mount Kenya. Kwa hivyo watu wa mlima mjiulize, wakati tumekuwa na constitution ambayo imeleta devolution imetusaidia. Wakati tunasema maneno ya kuleta pesa mashinani, nani yako na sisi? Tusidanganywe, tufungue macho mwezi wa 8 tupige kura tukijua pahali tunaelekea. Na kama mlima tungeshukuru sana kama baba angepata mtu kutoka Jubilee, kutoka kwa Mlima Kenya, ili tukue pia pale, kwa sababu kutoka ODM Jubilee ndio ile second party ilifanya hii pact na baba. Na tunasema Mungu tu awapatie wisdom hata wale watafanya selection panel, wachague mtu ambaye ata compliment baba, atamsaidia kazi, ataweza kuingia mashinani ili amsaidie na tuweze kupata kura. Yule mtu ataleta watu wengi, and especially women and the young people, we need them.